Kishachukua Biblia yako moja kwa moja, naomba nenda kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wake wa 17. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Nafikiri mstari ambao walio wengi wameukalili unafahamika. Kama hujaukalili basi ukalili uwe ujue. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wale wanaopenda kuandika vichwa vya ujumbe, andika: Je, wewe ni kiumbe kipya? Usisahau kuweka kiulizo. Je, wewe ni kiumbe kipya? Sasa hata ukijiuliza mwenyewe, je, mimi ni kiumbe kipya? Lakini ujumbe ni je, wewe ni kiumbe kipya? Kwa ujumla, maandiko haya yanatuonyesha matokeo ya kukaa ndani ya Kristo, yakionyesha wazi kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kukaa ndani ya Kristo akabaki kama vile vile alivyokuwa kabla ya kuingia ndani ya Kristo. Haiwezekani. Labda kama umeingia ndani ya dini au umeingia ndani ya dhehebu, maana unaweza ukaingia ndani ya BCIC Majimeupe huku hujaingia ndani ya Kristo. Huwezi kuwa kiumbe kipya kwa njia hiyo. Unakuwa kiumbe kipya kwa wewe kuingia ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Na kutokana na hali hiyo, ndio maana Mungu leo ameleta ujumbe huu kwako kwa njia ya swali. Je, wewe ni kiumbe kipya? Kuwa kiumbe kipya ni jambo linaloanzia rohoni. Kuwa kiumbe kipya ni jambo linaloanzia rohoni. Pale mtu anapokubali kumpokea Yesu Kristo moyoni mwake, na upya huo hudhihirika au hudhihirishwa katika utu wa nje kwa mabadiliko ya kitabia na mwenendo wa mhusika. Ni kweli kuwa kiumbe kipya Ndani. Pale mwanadamu anapokubali kumpokea Yesu Kristo, akatubu dhambi zake kwa maana ya kuziacha, tayari ule muujiza wa kuumbwa upya ndani unafanyika. Na ule upya unakwenda kudhihirika kwa nje kwa mabadiliko ya kitabia na mwenendo atakayoyaonyesha muhusika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaweza kusema hivi, maumbile yako yanabaki yale yale, lakini utu wako wa ndani na ufahamu wako na uelewa wako ndivyo vinavyofanywa upya. Kama wewe ni mfupi utaendelea kuwa mfupi hivyo hivyo. Kama wewe ni mrefu utaendelea kuwa mrefu hivyo hivyo. Kama wewe ni mweusi utaendelea kuwa mweusi hivyo hivyo. Kama wewe ni mweupe utaendelea kuwa mweupe hivyo hivyo. Ila kinachobadilishwa ni ule utu wa ndani, na ufahamu wako nao pia unabadilishwa. Ndiyo maana ulivyokuwa unafahamu zamani kabla hujaokoka ni tofauti na leo. Kuna vitu vya rohoni ulikuwa huvijui, lakini baada ya kuokolewa unavijua. Na wakati mwingine unapovifanyia kazi, wale wasio rohoni wanakushangaa na wewe unawashangaa. Kwa nini? Umefanyika kiumbe kipya. Sasa hilo la ufahamu la akili hilo, naomba nisome Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Anasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kiangalia hapo, kinachofanywa upya ni nia, ambapo Biblia za Kiingereza zimetumia mind, yani kwa maana ya akili. Anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Tunapozaliwa mara ya pili, tunapompokea Yesu Kristo, tunapofanywa viumbe vipya rohoni, ukweli ni kwamba hata akili zetu huwa zinabadilishwa kwa namna moja au nyingine. Sehemu nyingine maandiko yanasema tulikuwa hatuna akili, na maana baada ya kuokoka tumepewa akili mpya. Ndio maana kuna vitu ulikuwa unavifanya, lakini baada ya kumjua Kristo umeachana navyo. Wakolosai 3:10 nayo pia inaonyesha tunavyobadilishwa ufahamu wetu. Wakolosai 3:10. Wakolosai 3:10, maandiko yanasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya, mpate ufahamu. Mpate ufahamu.
sawa sawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Kwa lugha nyingine, mtu kabla ya kuzaliwa mara ya pili, ufahamu wake unakuwa wala havishabihiani na Mungu, ila baada ya kuokolewa unafanywa upya na unaanza kupata ufahamu mpya unaoelekeana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la ujumbe wangu wa leo, siku ya leo, ni kukupa nafasi wewe mwenyewe ya kujihoji na kujipima kama wewe kweli ni kiumbe kipya au la. Ndio lengo hasa la ujumbe. Ndio maana kichwa cha ujumbe kinauliza, ikiwa na maana kwamba ujihoji na ujipime, uondoke hapa ukiwa umejijua wewe ni kiumbe kipya au la. Kwa nini tunatarajia, kulingana na maandiko tuliyosoma mwanzoni, tunatarajia kila mmoja aliyemwamini Yesu Kristo, kila mmoja anayekaa ndani ya Kristo, tunatarajia abadilike kimwenendo na kitabia. Lakini ili uweze kujipima vizuri, naomba tuangalie tena maandiko katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 17 mpaka ule wa 32. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 17 hadi ule wa 32. Waefeso sura ya 4, sio Wakolosai, Waefeso mstari wa 17. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 mpaka ule wa 32. Biblia inasema, mstari mingi kidogo, lakini kwa sababu ndiyo itakayobeba ujumbe wa leo, twende nayo. Waefeso 4:17, Biblia inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Mstari wa 20. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, wenye kusameheana, kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu hiki kimeeleza mambo mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza kwa siku ya leo, ila kwa leo naomba tuangalie mambo machache kwa kadiri itakavyowezekana. Ukisoma mstari wa 17 mpaka ule wa 19, unagundua tu kwamba kumbe mtu kabla hajaokoka anakuwa ametiwa giza na akili yake inakuwa imetiwa ganzi, anakuwa haelewi, anakuwa amefungwa na ujinga. Lakini ukija mstari wa 20 na wa 24 unatuonyesha wazi kwamba mafundisho yoyote ya kweli katika Kristo huwa yanalenga kumbadilisha mtu. Turudie pale mstari wa 20. Anasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kama Paulo alivyoandika na waandikia wa Efeso, anawaambia kama mlivyofundishwa, kama kweli mlifundishwa kweli, lazima mvue utu wa kale na mvae utu mpya. Na angalia hiyo Biblia haisemi kwamba Yesu atakuvua utu wa kale. Biblia haisemi hivyo. Akishakufanya mpya rohoni, kazi ya kuvua utu wa kale ni ya kwako wewe. Yesu anachofanya, anakubadilisha utu wako wa ndani, unakuwa kiumbe kipya, anakupa ufahamu mpya. Sasa ni kazi yako wewe kuvua utu wa kale. Neno la Mungu litakueleza kwamba sawa, ulipokuwa hujaokoka hili lilikuwa jambo la kawaida, lakini sasa umeokoka, hili halifai. Vua huo mwenendo wa kale, vaa mwenendo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni kiumbe kipya? Tutaelewana huko mbele. Mstari wa 25 Waefeso 4:25. Maandiko yanasemaje hapo? Anasema basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Yesu hasemi umekuja kwangu nitakuvua uongo. Ila yeye Yesu anachokifanya, anakuzaa mara ya pili ndani, na ufahamu wako anaupa ufahamu mpya, utambue kwamba uongo ni dhambi. Na ukishatambua hivyo kwamba uongo ni dhambi, unauvua uongo, unaanza kusema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wakati mwingine tusijisahau. Inawezekana wakati mwingine tunaongea mambo mengine, tunafikiri tuko salama, lakini ndani ya Wakristo wa leo wapo watu bado wameuvaa uongo, bado wanaendelea kuusambaza uongo. Leo nakutangazia, vua uongo leo, uvae utu mpya, uanze kusema ukweli. Mimi nimezaliwa mara ya pili, mbona bado muongo? Lazima tuone huko kuzaliwa kwako mara ya pili kwa kuuvua uongo na kuanza kusema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 26 na 27. Anasema mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili hatutarajii akae na uchungu toka asubuhi mpaka jioni. Lakini napoongea hapa, kuna watu wana uchungu, wana mwaka mzima wamebeba watu mioyoni, kisa tu hakunisalimia siku moja, kisa tu alinitukana, kisa tu sijui hakunitembelea nilipokuwa naumwa, hakuja hospitali. Unakaa na uchungu nao, unafikiri wewe umeokoka kweli. Aliyeokoka, Biblia inasema jua lisichwe, uchungu haujamtoka. Kwani wewe umekuwa kiwanda cha chloroquine? Au wewe ni mwarobaini? Au kwenye ile tunda la Roho kuna tunda linaitwa ndimu? Maanake unapokaa na uchungu ndani ya moyo wako kutwa mzima, siku ya pili una uchungu tu dhidi ya fulani. Oh, unajua aliniahidi atanioa, sasa amekaa kimya. Una uchungu naye miaka miwili, wapi na wapi? Oh, alinikataa. Unakaa na uchungu wa nini? Niongee kidogo. Biblia inasema mwe na hasira ili msitende dhambi. Maana yake ni nini? Kikawaida mwanadamu ameumbwa na hisia za kufurahi, za kukasirika, yuko hivyo. Lakini lazima hii hasira iwe na mipaka. Biblia inasema mwe na hasira lakini msitende dhambi. Ni kweli inawezekana ukafanyiwa jambo la kukasirisha. Je, baada ya kukasirishwa unachukua hatua gani?
Kama mtu kwa bahati mbaya au kwa kutokujua akafanya kitu cha kukasirisha, na wewe ukalibeba hilo ukakaa na uchungu huo, tayari umetenda dhambi. Au na wewe ukarudisha ukamtukana, tayari umetenda dhambi. Au ukasema sawa, ngoja nimweke kiporo, ukawa na kisasi juu ya huyo mtu, tayari umetenda dhambi. Nilikuwa najaribu kutafakari, hivi Yesu alikuwa anapata hasira? Yesu alishawahi kuchukizwa? Jibu ni ndio. Biblia inaniambia wakapeleka watoto kwa Yesu. Wanafunzi walipoona wakawakataza. Maandiko yanasema Yesu akachukizwa. Kwa lugha nyingine alikumfurahisha. Lakini Yesu hakutenda dhambi. Akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa shida unachukua hatua gani? Unachukua maamuzi gani pale utakapokuwa umechukizwa? Kile utakachochukua ndicho kitakachotathmini umetenda dhambi au hujatenda dhambi. Nikafikiria tena habari za Musa ambaye anasifika kwamba ni mpole, alikuwa mpole kuliko watu wote duniani. Hivi Musa alikuwa anakasirika? Alikuwa akasiriki? Musa alikuwa anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Tena wakati mwingine alikasirika mpaka ikamponza, ikabidi arudi mlimani siku 40. Maana alipoteremka na mbao akakuta watu wameasi, kwa hasira zake azibwaga mbao chini, pa, zikavunjika. Ikamlazima rudi tena wapi? Point yangu ni hii kwamba wewe mwanadamu umeumbwa una hisia za kufurahi, umeumbwa una hisia za kuchukia au kukasirika, lakini mimi nasema mwe na hasira ila msitende dhambi. Siku moja nitoa mfano hapa. Kwa mimi inawezekana umeamka asubuhi, tena unaenda kwenye interview na umevaa shati jeupe na tai, halafu mvua imenyesha na barabara zetu za Mbagala ndio hivyo tena, zile ambazo hazina lami. Unasubiri pale gari, halafu unasubiri daradara, halafu inapita Land Cruiser pale V8 inapita kwenye kidimbwi, pa, ile ni maji na kurukia, wa, na tai yako na shati yako jeupe, unaenda kwenye interview. Sasa kama na wewe pa utatukana au kaamua kuchukua mawe umrushie, tayari umetenda nini? Dhambi. Lakini ukiondoka sasa, Bwana Yesu, sasa inakuwaje? Kwenda kwenye interview hivi wataniona mimi chizi. Ngoja tu nirudi nibadilishe nguo nyingine. Mpaka hapo hujatenda nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nifafanua kidogo juu ya jambo hilo. Lakini maandiko yanasema wala msimpe ibilisi nafasi. Unapokana uchungu moyoni, unapokana hasira kutwa mzima, unamfungulia mlango shetani. Hasa wale wanaohusika na maombi na maombezi wanaweza kaungana na mimi. Wapo watu wengi wamejikuta wanapagawa na mapepo mara kwa mara kwa sababu wana uchungu, wamejaa hasira mioyoni mwao, na kwa sababu hiyo mapepo yanawaganda siku hadi siku. Ondoa uchungu. Inawezekana umepishana na mtu, yaishe, yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, wewe ni kiumbe kipya? Ukiona bado una uchungu, jiulize kama kuna wewe ni kiumbe kipya. Hebu tuone ule mstari wa 28 nao unasemaje? Waefeso sura ya 4 mstari wa 28. Biblia inasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Ili tujue kwamba kweli Wewe ni kiumbe kipya, lazima tuone ukibadilisha mwenendo wako na tabia yako. Ndio maana maandiko yanasema mwibaji asiibe tena, bali atafute kazi iliyo nzuri, apate kitu cha kuweza kumgawia muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu leo watu wengi wanaendelea na mambo yale yale ya kale. Hapana, lazima ubadilike. Kama ulikuwa unategemea unapata hela kwa ngono, badilisha hiyo. Kama ulikuwa unapata hela kwa rushwa, achana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unapata hela kwa uongo, achana na hilo. Lakini pia nilipokuwa natafakari mstari huu, anasema mwibaji asiibe tena, bali atafute kazi iliyo njema, ili apate kitu cha kumpa nani? Muhitaji. Nijiulize hapo. Naomba tuulizane mimi na wewe. Mara nyingi kwanza anaposema upate kitu cha kumpa muhitaji anamaanisha nini? Uwe na kitu cha kutoa, Uwe na kitu cha kutoa. Lakini leo tukubaliane tu mimi na wewe kwamba ukweli ni kwamba unaomba upate kazi ili upate cha kumpa mtu mhitaji kweli? Bwana, naomba nifungulie mlango nipate kazi nzuri, niweze kujenga nyumba, nifungulie mlango nipate ajira, na mimi Mungu wa mbinguni maisha yangu yawe mazuri. Lakini Biblia haisemi hivyo, inasema mwibaji asiibe tena, bali atafute kazi iliyo njema apate kitu cha kumpa muhitaji. Asubuhi na mchana wa leo naomba ubadilishe mtazamo. Hebu mwambie Bwana, nifungulie mlango ili nipate kazi iliyo njema na mimi niwe napata hela ya kutoa sadaka. Lakini mara nyingi tunajiwaza sisi. Lakini andiko hapa linasema awe na kitu cha kumpa muhitaji. Badilisha mtazamo. Mwambie Bwana, nifungulie mlango nisiwe na kwenda kanisani mikono mitupu. Sio wengine wanyanyuka wakatoa sadaka, mimi nimekaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunapoongelea juu ya kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya, tuna maana nyepesi sana ya wewe kuchukua hatua ya kubadilika kitabia. Ndio jambo kubwa tu hapo. Kwa hiyo ili ujijue kwamba umebadilika kitabia, wewe ni kiumbe kipya, angalia mabadiliko yako ya kitabia. Kama hujabadilika, usijidanganye kwamba wewe ni kiumbe kipya. Ila habari njema ni kwamba ukimhitaji Yesu akubadilishe, atakubadilisha. Ni wewe tu kuchukua hatua. Ni kumwamini, anabadilisha utu wako wa ndani, anakupa ufahamu wa kuelewa hili halifai, hili halifai, na wewe kazi yako ni kuvua ule uovu, ule utu wa kale, unavaa utu mpya, mambo yanakwenda vizuri, unabadilika na watu wataona mabadiliko yako. Kwa mfano, kama ulikuwa hulali mpaka uwe umesikiliza muziki wa kidunia, ni wajibu wako wewe kuvua tabia hiyo na kuanza kusikiliza muziki wa nini? Wa Injili.
Sio Yesu atakayekuja kukuambia bwana acha kusikiliza Bongo Flava, acha kusikiliza hiyo miziki ya Pepe Kalle, sio ya wapi na nini ya Diamond. Sio Yesu atakayekuja kukulazimisha, ila wewe naomba utambue kwamba miziki yote ya kidunia hiyo inampa utukufu nani? Shetani. Unapoisikiliza ni sawa na kumwabudu nani? Shetani. Kwa hiyo kuanzia leo vua miziki ya kidunia, vaa miziki ya Injili. Leo hii kuna watu wananunua flash za miziki ya kidunia. Alafu nafikiri uko salama. Mimi nimeokoka. Umeokoka wapi? Waliookoka wanapoteza hela kununua flash ya miziki ya kidunia. Anapoteza muda kusikiliza miziki ya kidunia. Unajua miziki mingine imekaa vizuri na mtaja Mungu gani? Inamtaja Mungu yupi? Kuna miziki moja wanasikia, sisi ni walevi, Mungu tusaidie tu, tusamehe. Mungu tu tusamehe, sisi tunapenda muziki na sisi ni walevi, tusaidie, tusamehe tu. Kwani waga muisikii? Majirani zenu hawaipigi? Hivi jiulize kweli, huyo ni Mungu kweli aliyeumba mbingu na nchi? Ndio anatakiwa aambiwe hivyo. Kama wewe unasikiliza miziki ya kidunia, leo tangazo langu ni moja: vua huo utu wa kale, uvae utu mpya. Siku nilipookoka, nafikiri kwa kama wiki moja, nilipofundishwa mafundisho ya awali, hizo kanda zilikula nyundo. Si unajua kipindi hicho vikaseti kaseti na nini, kwa hiyo VCD, yeah. Nikachukua nyundo. Sasa wengine sukafute tu, alafu wengine unanipotezea muda, lete nyundo, gonga gonga gonga. Hakuna cha Matimira Jazz Band, gonga. Hakuna cha vijana sijui, gonga. Hakuna cha Sikinde, gonga. Pepe Kalle sijui, gonga. Wewe leo unang'ang'ana na Bongo Flava na nini? Huo ni utu wa kale. Vua utu wa kale, tupa kule, vaa utu mpya. Kuna wengine pia kabla ya kuokoka walikuwa ni watu wa kutongoza tongoza. Anatongoza huyu, anakwenda huku, anatongoza huyu, anakwenda huku. Alafu ameokoka, anaendeleza hayo kanisani, mara katongoza huyu, anatongoza huyu. Naomba nikutangazie mchana wa leo, kama kweli wewe umeokoka, vua. Huo ni utu wa kale. Kanisani hatuna biashara hiyo. Alafu cha ajabu wengine ni waume wa watu. Alafu wewe pamoja kwamba una mke bado unaendelea kutongoza. Umependeza. Haimaanishi kupendeza ile ana lake jambo. I say, sema tu niliwahi tu, niliwahi. Uliwahi wapi? Kwenda kaburini au? Vua, huo ni utu wa kale. Wewe ni mtu mpya, unatongoza tongoza nini? Eti kijana, mimi nimeokoka. Unamtamkia huyu hivi? Unakwenda unamtamkia mwingine? Lakini mimi nataka tu unanifundisha sijui. Huo ni utu wa kale. Vua asubuhi ya leo, vua asubuhi ya leo. Hakuna atakaye kuvua, ni wewe mwenyewe uchague uendelee kuvaa hilo vazi la kale au livue mwenyewe. Lakini naomba nikueleze hivi, kutongoza tongoza huo ni utu wa kale, unapaswa uvue. Lakini pia kuna akina mama, kuna mabinti kabla hajaokoka walikuwa ni wa kujipitisha pitisha.
I say nini? Tumeokoka na wewe unaendelea biashara hiyo, unafanya kiaina kana. Anataka tu wewe nani katika Bwana mpendwa, na mahusiano tu, tuwe tuna nani kidogo, si unajua nani sisi tumeokoka. Na huo ni utu wa kale, vua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano gani? Unajipitisha pitisha, unajigonga gonga tu. Bora basi angalau amekuwa amekutamkia huyo labda bora. Lakini na penyewe kwani usishituke? Lakini matokeo yake unajaribu kujigonga kwa huyu, unaona mambo hayaendi, unajigonga kwa huyu, unaona mambo hayaendi, unajigonga kwa huyu, unaona mambo hayaendi, halafu unatuambia we ni kiumbe kipya. Cha wapi kinachojigonga gonga? Vua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama ulikuwa hulali mpaka uangalie picha za uchi au za ngono kabla hujaokoka, na leo tena unaendelea, naomba nikueleze hivi, wewe sio kiumbe kipya. Kiumbe kipya hakiangalii picha za uchi, hakiangalii picha za ngono. Naomba nikueleze hivi, huo ni utu wa kale. Vua uvae utu mpya. Kuna watu leo wa ajabu sana makanisani wanaokumbatia dhambi kwa kisingizio cha dhambi hiyo kushindikana. Ni unajua bwana, mimi nimefaulu kwenye hili, nimefaulu kwenye hili. Mimi naona hii bwana imekuwa ni jaribu langu. Hii dhambi kwangu bwana naona imeshindikana. Naona tu imekuwa ni msalaba wangu. Naomba nikueleze hivi, hakuna dhambi inayoshindikana kuachwa. Kwa sababu gani? Yesu pale msalabani alisulubisha dhambi zote. Hakuna dhambi iliyosimama mbele za Kristo. Kila dhambi ilisulubiwa msalabani, ila wewe umeikumbatia. Wewe usiniambie kwamba imekushinda. Halafu baadaye unajua shetani ana nguvu. Nguvu gani? Kama kweli umeokoka, ukiamua kuvua dhambi fulani, inawezekana kabisa unaivua, unaiweka pembeni, unasogea mbele. Kama ni sigara ukiivua inawezekana. Kama ni bangi ukiivua inawezekana. Kama ni pombe ukiivua inawezekana. Hakuna dhambi isiyoshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka umejipima kwamba mimi ni kiumbe kipya au vipi? Vijana mpo, usijidanganye na utu wa kale. Kama bado umetekwa, unajichuachua, unafikiri uko salama, hauko salama. Huo ni utu wa kale. Vua siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya mawili ya kutusaidia kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Mambo mawili ya kutusaidia.
Kwanza, kama hujaokoka, okoka leo. Kama hujaokoka, kubali kumpokea Yesu moyoni mwako leo akuokoe. Na kama uliokoka lakini bado umeshindwa kuiacha dhambi fulani, fanya toba ya kweli leo. Maana Mithali 28:13 nasema, azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata nini? Rehema. Wewe ambao unasema umeokoka lakini unajijua kabisa kwamba bado kuna dhambi hii imenishikilia, najitahidi napambana, lakini bado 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 bado, nimeshatubu bado bado. Nakwambia hivi, kama bado, hata kama ulishatoka hapa mbele mara pili, mara mbili, mara tatu, bado ukamuone mchungaji, maana shida yako umeficha. Sasa Mungu anataka kusaidie, fichua. Nenda kwa mchungaji, mwambie bwana, usinione hivi, mimi bado nimekamatwa kwenye eneo hili. Mchungaji atakuelewa, atakusaidia, atakuombea, utatubu, utabadilika. Ila kama unaendelea kuficha, wewe kufa na tai shingoni. Lakini nakwambia hivi, ukifa na tai shingoni haikusaidii, utazikwa na tai, na tai itaoza na wewe utaoza. Kufa na tai shingoni maana yake ni kwamba hutaki ujivunjie heshima. Si unajua unavyoonekana hivyo, unaonekana una heshima, Unaonekana mchungaji anakuamini wewe uko vizuri rohoni, amen. Lakini wewe unajijua kabisa kwamba kuna kadhambi kananitesa, kuna dhambi imenishinda. Sasa nikienda kumweleza mchungaji itakuwaje? Naomba nikueleze hivi, bora ukubali mchungaji ajue tatizo lako, lakini pia kwani mchungaji yeye ni Mungu? Kwani yeye amezaliwa mbinguni, hakuwahi kufanya dhambi fulani? Acha hiyo, bora kwenda kujiweka wazi upate msaada na usonge mbele. Kwa jambo la kwanza ni hilo. Kama hujaokoka ni vizuri uokoke leo. Na kama kuna dhambi bado inakusumbua, fanya toba ya kweli, maana afichaye dhambi zake hatafanikiwa, aziungamaye atapata rehema. Jambo la pili, tumpe nafasi Roho Mtakatifu katika mioyo yetu ili aendelee kutufanya upya katika maisha yetu ya kila siku. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu ili aendelee kutufanya upya katika maisha yetu ya kila siku. Waraka wa Tito sura ile ya 3, nitasoma mstari wa 4 na wa 5. Waraka wa Tito sura ile ya 3 mstari wa 4 hadi ule wa 5. Biblia inasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya, na Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu anahusika kutufanya upya. Kwa tunapompa nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ninaamini kabisa kwamba anaendelea kutufanya upya siku hadi siku. Ataendelea kukufundisha, ataendelea kukukumbusha kwamba hapana, huu ni utu wa kale, vua tupa kule, vaa utu mpya. Ataendelea kukusaidia kukuonyesha utembeeje. Hayo ni mambo mawili ya kutusaidia kuweza kutembea katika kama viumbe vipya. Kwa ili tuendelee kuonekana sisi ni viumbe vipya, hayo mambo mawili ni muhimu. Wewe ambaye hujaokoka, kama upo, unachotakiwa ni kuamini tu kwamba Yesu kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, Na alipozikwa Mungu alimfufua katika wafu, na ukimwamini anakuokoa kwenye utumwa wa dhambi na unahesabiwa haki bure. Kwa kama upo ambaye hujaokoka, karibu hapa mbele. Lakini pia wewe ambao unajijua kwamba kuna dhambi fulani unajitahidi kuiacha inakushinda, fanya toba ya kweli, na ikiwezekana omba msaada kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayemcheka mtu anayetubu, hakuna. Ila anayetubu waga anapongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, tumpe nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Naomba kanisa tusimame. Wewe ambao unasema kwa kweli namhitaji huyu Yesu na mimi anifanye kiumbe kipya leo katika utu wangu wa ndani, karibu hapa mbele.